Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi, utenguzi na uhamisho wa viongozi kama ifuatavyo. Amemteua Balozi Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Uganda. Amemteua ndugu Selo Abdara Hamidi kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Igunga. Ndugu Hamidi anachukua nafasi ya ndugu Athmani Francis Msabila ambaye amesimamishwa kazi. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Hamidi alikuwa meneja miradi Bohari Kuu ya Dawa MSD. Amemteua ndugu Mariam KH Chaurembo kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Ndugu Chaurembo anachukua nafasi ya ndugu Lena Martini Nkya ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Chaurembo alikuwa afisa utumishi mkuu Wizara ya Nishati. Amewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Nanyumbu na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nyangwale. Amemteua ndugu Fabian Manoza Saidi kuwa mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Momba. Ndugu Saidi anachukua nafasi ya ndugu Butamo Nuru Ndalahwa ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Saidi alikuwa afisa usimamizi mkuu wa mitihani Chuo Kikuu Shirikishi cha Elimu Mkwawa na amewahi kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Meatu. Amemteua Dr. Hamisi Hassan Mwinyimvua kuwa mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania. Dr. Mwinyimvua ni mhariri mwandamizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na anachukua nafasi ya Profesa Longinus K. Rutasitara ambaye amemaliza muda wake. Amemhamisha kituo cha kazi Peter Maiga Nyanja, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Muleba, kwenda kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe. Ndugu Nyanja anachukua nafasi ya ndugu Marian Ahmed Muhaji ambaye hivi karibuni ameteuliwa kuwa katibu utawala wa Manyara. Uteuzi huu na uhamisho huu umeanza tarehe 18 Disemba 2023. Imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Zuhura Yunus.
He, mbona mbio mbio Bakipeto kuliko na kigiza hiki? Ona umetaka kuniangusha. Utakuja kunivunja miguu mwenzangu.
Samahani Bimdasha. Unajua nilikuwa naangalia mashindano ya kombe la mchangani. Sasa nikakumbuka mke wangu atakuwa amesinzia pale kwenye kiti. Si unajua mjamzito yule.
Kwa hiyo nawahi ukamwekea chakula au?
Hapana. Nataka nikamshushie neti kwa ajili ya kumkinga na mbu anezao malaria.
Ama kweli mahaba ni uwe. Ha. Napenda sana wanaume wakishirikiana na wake zao kutokomeza malaria. Hakikisha kwamba mke wako anatumia chandarua chenye dawa kila siku, maana malaria ni hatari zaidi kwa wajawazito.
Ni kweli Bimdasha. Unafikiri nani anataka kupoteza familia yake kizembe?
Wahi baba, wahi, wahi.
Haya, kweli.
Haya, wahi.
Haya.
Jamani. Ama kweli somo limewaingia wengi. Yaani mpaka ameacha kwenda kuangalia mpira.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.